Kama Harmonize unamdai dogo kama huyu bilioni 1. Huyu Ibra mwenyewe hata milioni 100 kwenye akaunti hana huyu.
Milioni 100.
Hana, bwana. Kama ni kweli ana demand 1B kwa huyu dogo, nitamuona Harmonize ni kichaa.
Mtazamaji wa Bongo Touch, tuko na Dudu Baya Konki na tumekuwa naye hapa kwa sababu Ibra, msanii kutoka Konde Gang, aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akawa amesema kwamba Harmonize anamtaka amlipishe bilioni 1 ili aweze kuondoka pale kwenye record label ya Konde Gang. Na sababu ambayo Ibra amesema yeye alikuwa anataka kuondoka ni kwa sababu Harmonize hasapoti au hawekezi kwa Ibra kwenye kazi zake za muziki. So tukaona tuje tuzungumze hapa na Dudu Baya atuambie, kwa sababu yeye ameshafanya kazi na wasanii wengi, madhara na faida za msanii kuwa kwenye lebo zote anafahamu. So tuko naye hapa, kikubwa ni kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch. I go by the name JS Brother Konki. Mambo vipi bro?
Ya mzuka mwingi, salamu alaikum. Ya tumsifu Yesu. Unajua wewe ni mpagani, huwezi wewe.
Watu bana wametukana sana, wameniambia bana Dudu Baya anakusalimia kwa kidini afu unamwambia asante.
Mimi mwenyewe imenisikitisha sana sana sana, imenisikitisha sana, imeniumiza.
Kila mtu na imani yake.
Haina shida, wewe endelea kuabudu mibuyu, endelea kuabudu milima, endelea kuabudu hao matungulu ulionayo kwako.
Tuachane na hayo mambo. Sawa bwana Konki, tunazungumzaga mambo mengi. Ibra kijana wako kutoka Konde Gang, na juzi kati tu tulizungumza ukasema Harmonize ameweza kuendelea kushindana na Diamond na ukasema haujui mbinu gani anazitumia, lakini tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao walishawahi kuwasaini na wengine wakaondoka, kama amebaki na Ibra. Ibra ameweza kuwaambia mashabiki zake wamchangie, anatakiwa kulipa bilioni 1. Na tunakumbuka Harmonize pia wakati anaondokaga pale WCB, yeye pia aliambiwaga alipe milioni 600 mpaka hayati JPM. Nafikiri hilo swala aliingiliaga kati na mambo yakawa yameisha. Kwanza nataka tuzungumze kwa hili la Ibra. Ni kijana mdogo na akasainiwa kwenye lebo, na kutokana na lebo watu wakamfahamu, kipaji chake kikakua, na leo hii anatuambia anatakiwa kulipa bilioni 1. Kwa upande wako wewe, kwa umri kama wa Ibra na kipaji chake ambacho ameshawaonyesha Watanzania wamemkubali, unahisi hii ina faida gani kwake, na kama sio faida ina hasara gani kwake?
Kwanza nianze kwa kusema hawa watoto mimi kwa sababu nimekuwa nao karibu siwaamini sana, kwa sababu nawajua, nimeishi nao. Kiki ndio kipaumbele chao, na inaweza ikawa ni kiki ili kuweka attention kwa watu, kumbe unaweza ukakuta Ibra na wimbo mpya. La pili, Ibra ndio katoa ili tamko au ka address ujumbe kwenye jamii kwamba nimetakiwa nitoe bilioni 1 kutoka Konde Gang, kutoka Konde Gang kwa Harmonize. Lakini hatujaona Harmonize kama kazungumza. Kwa hiyo sina imani na kauli ya Ibra, hilo la kwanza. Tusikilizie mpaka bosi wake atamke mwenyewe kama anadai bilioni 1 kwa Ibra. So nikija ni jena kimziki, Ibra ni kijana mdogo kiumri kama alivyo akina Young Lunya, kina Jay Melody, akina Marioo na nini. Ana kipaji kikubwa, ana sauti nzuri na naamini kwenye uandishi, na ndio maana Harmonize kakaa naye kwa muda mrefu kwa sababu udogo unaonekana anajua kuandika. Lakini ukiachilia kipaji na umri wake, bado Ibra huwezi ukamfanisha na kina Country Boy, kina Lunya, kina Jay Melody wa kina Marioo ambao ni age yake kiumri na kimziki. Unajua hata kwenye mziki na wenyewe kuna age. Si ndio ma legendary, madingi wenye maanko, ushanaelewa. Ibra ukimpeleka mikoani kupiga show kwamba ni show ya Ibra, hawezi kuwa na nyomi kama ukitangaza kuna Lunya hapa, ukitangaza kuna Jay Melody, kuna show hii Musoma kuna Marioo, watu watajaa. Sijui Bukoba kuna Jay Melody, watu watafanya nini? Watajaa. Lunya sijui yuko Iringa, watu watafanya nini? Kwa hiyo umri wao ule, Ibra hana power au hana cloud kuu ya mashabiki wengi kama hawa wengine niliowataja kwa mikoani. So mimi nina Mambas Entertain kutoka Daskendo. Mimi ni promoter, huwaga naandaa matamasha. Kwa hiyo najua kuandaa matamasha pia. Hata mikoani wanaandaa matamasha mimi mwenyewe.
Nikaibadilisha ikawa Mambas 24, Mambas Entertainment. Sasa hivi ni Mambas 24 Entertainment. So kama promoter anajua msanii gani nimpeleke sehemu fulani kwa sababu ana mashabiki. Promoter apelekagi msanii sehemu, ni lazima ajue kwamba huyu msanii sehemu anafanya nini, anahitajika. Kwamba hii sehemu watu wanafanya nini, wanamkubali. Nikimpeleka nitauza. Chanel, kwa sababu msanii ni bidhaa. So Ibraah hana power hiyo kama hawa wengine niliowataja. So naisha kuzungumza kipindi cha nyuma. So kija kama Harmonize unamdai dogo kama huyu bilioni 1. Huyu Ibraah mwenyewe hata milioni 100 kwenye akaunti hana huyu.
Milioni 100.
Hana bwana.
Acha utani, ametoa manyimbo mengi unajua.
Milioni 100 hana. Sasa unajua ngoli.
Kwani unavyomwangalia sawa brother Konki, unavyomwangalia unaweza akawa na kiasi gani?
Sikiliza. Mimi
Yaani kwa wewe kwa experience yako ukiangalia Ibraah mpaka saizi, yani tuambie, yani kadiria kama unaweza kukadiria.
siwezi.
Unaweza ukakadiria kama hiyo 100 ulivyokadiria, unaweza ukakadiria
Mimi nimeenda kwenye maximum, kwa hiyo sijajikita kujua ana shilingi ngapi kwa sababu mimi sio mhasibu wake. Ila
kwa kutizama kwa macho.
Ibraah
Hebu tizama kwa macho. Fanya jicho lile kama unaona kama umeniambia hivi, kama wewe promoter una experience, huwezi kumpeleka msanii mkoa fulani kwa sababu unakuta unaona kabisa huyu hapana, kule hawamkubali. Kwa jicho lako sasa la kipromoter, unahisi Ibraah anaweza akawa labda na kiasi
amna, Ibraah tu ana hela ya kuishi tu. Hela ya kula tu, kubadilisha mavazi, kwa sababu hata anapokaa Ibraah analipiwa kodi na Konde Gang. Gari anayotumia la Konde Gang. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vyote ni madeni. Sababu msanii anapochukulia hapa Tanzania, umeokotwa sehemu, you have nothing. Huna pa kukaa. Huyo mwenye lebo ndio anakulipia apartment. Furniture za ndani zote wewe kukuta huna TV, huna sofa, huna chochote. Hizo zote ni bills. Huna mavazi makali ya kisanii, akupeleke saluni akakupimpu. Ushanielewa? Bills, chakula, transport kwenda studio kufanya nini, kila kitu. Unataka smartphone ukae kwenye mtandao alikukuta na kitochi. Ushanielewa? Bills. So mpaka Ibraah alipo bado ni mdaiwa.
mpaka sasa anadaiwa
Anadaiwa video zile labda unajua, alafu wanavyopigaga wasanii unakuta mwenye lebo labda kama Diamond au Harmonize anaongea na director, bwana hivi shoot video ya Ibraah ni milioni labda 7, si ndio? Lakini Ibraah huko anakuja kuambia video milioni 15. Ushaona? Sasa wewe uko Wasafi, uko Konde Gang, umeshashutiwa video 10. Tuseme tu kwa milioni 10 10 ni shilingi ngapi hiyo?
milioni 10 10.
Milioni 10 10 video 10 ni shilingi ngapi? Milioni 100 hiyo. Video kwa milioni 10 10 ni shilingi ngapi?
Si ndio hiyo milioni 100?
Milioni 100, si ndio? Sasa nikisema hivi
Na ni msanii mpya sasa hapo.
sasa kwa show alizopiga Ibraah milioni 100 ya Konde Gang imerudi. Tuseme kweli imerudi. Kwa hiyo wasanii wengi wa Tanzania ni wadaiwa, na mtu yoyote unaishi duniani unadaiwa, wewe ni mtumwa. Ni sawa sawa na mataifa ya Afrika, tunadaiwa na wazungu miaka na miaka mpaka tutakufa, vijukuu vyetu vitakuwa vinadaiwa. Ndio maana Afrika is poor kwa sababu ya nini? Ya madeni. Anayekudai ndio bosi wako maisha yako yote. Hawa wasanii wote wanadaiwa, magari wanaendesha ya mkopo, anaambiwa ile gari milioni 300, kumbe gari milioni 80. Kwa anakuwa anapiga show, hela anachukua mwenye lebo kulipia nini? Gari. Chanel Ramsey ndio maisha anaoishi. Bado mbaka analipiwa. So ukija kuniambia eti hapa Konde Gang anadai bilioni 100 inaingia kwenye akili. Lakini mimi nasubiri nione tamko la Harmonize kama ni kweli ana demand 1B kwa huyu dogo, nitamuona Harmonize ni kichaa. Lakini sasa hivi siwezi kumuita Harmonize ni kichaa kwa sababu hajafanya nini, hajatoa tamko. Aliyetoa tamko ni huyu victim. Huyu mwanga.
Kwa nini umuone Harmonize ni kichaa kama atakuwa anamdai dogo bilioni 1?
Unaweza ukamdai mtu bilioni 1 hata milioni 100 hana. Yaani kwa mfano mimi, sikiza. Nikupe mfano mmoja. Kuna lebo nyingi sana hapa zilitokea. Zizu Entertainment ya Zizu alikuwa na wasanii kibao pale mpaka kina Mangwea, kina Mr Blue, kina Bushoke, si ndio? Kwa na maduka ya nguo. Biashara ile akapiga chini. Sababu wasanii kwenye mkataba ni kwamba huwezi kwenda kufanya show sehemu yote mpaka ule makubaliano yamesimamiwa na nani? Na mwenye lebo. Ndio maana msanii hatakiwi kunegotiate deal yoyote.
Mimi kama niko chini yako wewe Bongo Touch, nikipigiwa simu sasa hivi na promoter, hata kama ni Geita ni Mwanza, siwezi kunegotiate sababu niko chini yako. Nitawapa namba yako wewe. Wewe ndio unaelewana nao. Wewe labda uko Tabata, mimi niko Bahari Beach hapa. Sijui mlichoelewana kule. Ndio unaona ujinga wa hiyo mikataba. Yaani uko kwako Tabata, mimi niko Bahari Beach. Unaelewana wewe na wale mapromoter. Kwa hiyo hata wakikupa milioni kwenye show milioni 20, mimi hiyo sijui. Na mkataba una saini wewe. Mimi utakachoniambia tarehe fulani kuna show Bukoba, tunaenda na ndege, tiketi hizi hapa, shanielewa bwana. Hela yako hao jamaa wametoa milioni labda 8. Kumbe ni milioni 20. Hapo umeshanipiga ngapi?
12.
Milioni 12. Sasa ile 8 sasa inawekwa mezani. Ehe, Dudu Baya, wewe kwenye milioni 8 asilimia zako ngapi? 20. Kwa hiyo kwenye milioni 8 milioni 1 nachukua lakizi. Kwa hiyo kwenye milioni 8 nashika milioni 1, milioni 8. Kila milioni mimi nachukua lakizi kwenye asilimia 20. Kwa hiyo 8 mara 2 16. Kwa hiyo mimi kwenye milioni 8 1.6. Zingine zote tena lebo kala na zile 10
Wanakula leo. Bado unadaiwa, unajua hapo gari nini.
hapo nadaiwa gari, apartment, sofa, TV, nini nini. Shanaelewa vizuri, gari, mafuta na nini una. Kwa hiyo ndio game ya Tanzania, na ndio maana ndio taifa ambalo
Hapo sasa kabla hujaenda kwenye taifa, hapo sasa sababu ambayo inakufanya umuone Harmonize kichaa.
ni sawa sana. Mimi wewe umeniibia simu yangu labda ya 500,000, si ndio Juma? Nikajua umeniibia, ukaenda kuuza. Alafu wakati nakutafuta na polisi tumekuja kukamata na ile hela uliyouza ulishatafuna. Yaani you got nothing, huna chochote. Alafu mimi nakukamata na defender lock up na kutoa hapo mahakamani, unakosa zamana Segerea. Hivi nitakuwa na akili? Yaani nashtaki mtu ambaye hana hata 100. Si bora niachane naye nifanye shughuli zangu zingine. Sasa ni sawa sawa na Konde Gang kumng'ang'ania huyu Ibraah, hata milioni 100 hana, akulipe bilioni wakati hana chochote. Is better mlilizi tu, mwambie bless, nimekubariki, nenda kwenye njia ambayo wewe unaona inakufa, unapata baraka.
Kwa mtazamo wako, Ibraah ni msanii wa kulipa bilioni?
Yaani toka amekuwa Konde Gang hata hiyo hela hajafanya show kwanza Ibraah kubwa nyingi za kufikia hiyo pesa. Nafikiri Konde Gang labda ndio wao wamemshainisha kumpa pazuri pa kulala, kumpa gari nini, mavazi, yani hizo show alizopiga piga akawa mtoto, yani akakaa comfortable, ushanielewa. Lakini kwamba kailipa Konde Gang kwa matumizi walioyatumia juu yake bado hajalipa, kwa sababu sio msanii aliyeuzika, sio msanii aliyepiga show za kutosha. Umeshanielewa vizuri. Kuna watu unaweza ukademand hela, hata ukisema Rayvanny alikuwa safi, kapiga show nyingi. Hata ukidemand hela kweli Mbosso kapiga mashow kibao. Hata ukidemand hela kuna maana kwamba huyu kweli kapiga, ushanielewa vizuri. Lakini Ibraah hajafikia hizo level, na naomba Konde Gang kama kuna hilo is better mwachie tu kama Diamond alivyomwachia Mbosso, amwachie tu, sisi ni wasanii, kuna leo na kesho, amwachie tu kwa moyo mkunjufu. Mwenyezi Mungu atambariki Rajabu na yeye Ibraah akabarikiwe, huenda anakoenda ndio atashaini zaidi, kwa sababu kashaona Konde Gang kama hapromotiwi kwa ukubwa. Na kwa sababu gani? Wanachokosea ni kwamba hawa wanaomiliki lebo, mfano kina Alikiba, sijui King Msi, huyu Harmonize, Diamond, huwezi wewe Ibraah akatoa nyimbo Jumatatu, alafu wewe ndani ya wiki hiyo Harmonize ukatoa nyimbo, watu watakuwa attention na Harmonize, hawezi kumpa attention na ni Ibraah. Kwa hiyo huna maana yoyote ya kuwa na huyo msanii. Wenzetu hata Marekani wanaachiana muda kwamba hata G-Unit 50 Cent an album, hawa wote wakina Young Buck walivyokuwepo G-Unit, kina Tony hayo, kina Lloyd Banks wana push album ya nani, ya 50 Cent. Ikija album ya Lloyd Banks wote wana push mpaka inauzika. Ikija ya Young Buck hivyo hivyo, umeshaelewa vizuri. Ndio watu wanavyoishi mbele kule. Ukiangalia kina P Diddy walivyokuwa, Jay-Z, kina Rick Ross, wakina Meek Mill. Meek Mill anatoa album, wote wanapush album ya Meek Mill. Ikija Rick Ross wote wanafanya nini? Wanapush. Ikija ya Jay-Z wanafanya nini? Wanapush. Sasa wewe mko lebo moja. Huyu anatoa, huyu anatoa, huyu anatoa mchana.
Huyu anatoa asubuhi, mchana.
Sasa biashara gani? Kwa hiyo Ibraah achiwe, kama ni kweli anataka kumove, achiwe. Ana kipaji kikubwa sana na ni mwandishi mzuri. Sasa anatakiwa afike sehemu yake. Tuliona akina Fally Ipupa alikuwa kwa Koffi Olomide na wenyewe wakasema sasa is over, na sisi tunataka tuwe Wakubwa sasa hivi Koffi nani ya Fally Ipupa ni msanii mkubwa. Kina Awilo Longomba walikuwa chini ya Koffi Olomide. Lakini wenyewe wakaona sasa is over to move. Kama yeye Harmonize alivyotaka atoke wapi? Wasafi. Huyu hapo sasa hivi ni msanii mkubwa. Wache na wengine basi wewe wakubwa. Ili game ya Tanzania inahitaji wasanii wengi wakubwa ili tufikie kimataifa. Hatuwezi kwenda kimataifa kukashida kimataifa wakati wasanii wanaofanya vizuri wako 10. Wasanii wanaofanya vizuri wako, hamwezi kucompete kimataifa. Angalia Nigeria walivyo wengi. Kila dogo mpya anayekuja wanamsupport yote. Kila anayekuja angalia video zao za moto. Dogo katoka leo huyu hapa Nigeria wanavyopush muziki wao. Nenda South Africa the same. Nenda Kongo hivyo. Kwa hiyo sisi tufikie hatua ya kufanya muziki kwa ajili ya taifa, sio ubinafsi.
Hapo hapo tukimalizia kwa Ibraah, kwa sababu kuna pointi mwanzoni umezungumza ukasema hawa wasanii unawafahamu, sometimes inaweza ikawa kiki na vitu kama hivyo. Kwa kama itakuwa ni kiki, ina faida kwa msanii kama Ibraah kuzungumza kitu kama hicho?
Kwanza itamcholesha na itamzalilisha. Watanzania wataki upuzi. Wanapofanya mambo yao ya kiki, wewe unaangalia. Ni sawa sawa Tanzania ukisema nimestaafu muziki, alafu baadaye ukaja kurudi, unajua Watanzania wanakupiga za uso kama ilivyokuwa kwa mzee Yusufu. Nimeacha muziki naanza kuimba Korowani, sasa kaa huko huko. Nini ka Korowani huko Sweden?
Asirudi tena.
Nenda huko. Mpaka leo huyu hapo. Karudi hawamtaki. Wewe ulitukana. Bora ukitaka kuacha muziki nyamaza tu.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa mbaya pia.
Mbaya na pili anapochangisha pesa afu ikaje ikaonekana kiki ndio mbaya vibaya mno hiyo. Hawatamtaka tena. Kama kuna mtu kamdanganya mchezo, yani itamtesa vibaya mno. Hata aminika tena kwa Tanzania. Kama kweli amedanganywa, jifanye unadaiwa bilioni Watanzania wakuchangie. Yaani huyu ndo kajimaliza. Nakwambia. Yaani ndo kajimaliza. Kama ni kweli anaomba msaada achangiwe bilioni 1 sawa, lakini kama anawadanganya Watanzania na daimi na Konde Gang, yani ndo kajikanga babu.
Ndio kaishia hapo.
Ndo kaishia hapo.
Kaweka hadi namba ya simu.
Yes, kaweka namba ya simu, acha wenye kumchangia wamchangie, lakini ikiwa kama ni kiki anacheza na akili za Tanzania. Watanzania sasa hivi wana maisha magumu babu. Watanzania wana maisha magumu sasa hivi. Alafu wewe waletee mchezo kama huo, ndo hawakutaki hata kusikia. Kabisa mimi nakwambia.
Yaani kama walikuwa wanakukubali wanakukataa.
Yaani wanakukataa, mimi nakwambia. Yeah.
Sawa. Na kwa sababu Ibraah ametambulishwa na watu wakamfahamu kupitia Konde Gang. Na yeye amekuja na slogan zile zile ambazo tulizisikia kwa Rayvanny, tukazisikia kwa Harmonize pia, na huyu ni msanii mwingine ambaye tumezisikia hizo kwa sababu Mbosso yeye alitoka tu for free. Unaweza ukawashauri nini wasanii wapya au wasanii wenye vipaji? Kama sasa hivi tuna msanii ambaye anafahamika kama Pattern, Dogo Pattern, anafanya vizuri kwenye singeli. Unaweza ukawashauri nini vijana ambao wanakuja wanafanya vizuri na lebo zinawaona, zinawatamani, zinawachukua, wazingatie nini? Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kukuta mtu anafanya vizuri tu mtaani, afu akienda kwenye lebo ndio anakutana na madeni, anakutana na mambo mengi, ana jina kubwa lakini mtonyo hakuna.
Wamwige yule dogo mshindi wa BSS hii ya mwaka huu. Ni ya mwaka jana aliyeshinda ule Mkongo.
Mwaka huu sio?
Ni mwaka huu. Wamwige yule dogo, yule Mkongo aliyeshinda Diamond alimtamani sana ajiunge Wasafi, nafikiri mliona. Na nikaja nikaona nimekaa home natazama refresh ya Wasafi TV, kina Mchaga wana moji pale. Ana kipaji kikubwa sana dogo na anaimba nyimbo nzuri kabisa za gospel. Akasema Wasafi wanakutaka. Na Diamond alikuwa willing kabisa msaini. Lakini dogo alijibu pale pale refresh Wasafi TV akasema nimeongea na babangu. Siwezi kusaini mkataba mpaka babangu ausome huo mkataba. Mpaka ausome huo mkataba. Angalia madogo sasa wanatakiwa wamuige huyu dogo. Yaani dogo hana pupa, hana tamaa. Anajua tu mimi na kipaji na mziki upo. Sio tu unaletewa mkataba una saini bila hata mwanasheria, bila wanasheria wapo kibao sasa hivi. Kwa hela ndogo tu ukimshirikisha na kusomea mkataba vizuri, una saini ukiwa unaelewa vizuri.
Kama ni kumrekebisha mwenye leo bwana, 20% sitaki, mimi nataka asilimia, yani mna negotiate mpaka mwisho wa siku mnafikia nini? Mwafaka. Ushanaelewa? Lakini wewe unakimbilia tu kusaini kwa sababu matamanio yako ni kuwa star. Alafu mwisho wa siku umeshakuwa star, sasa star umeshakukinai, unaanza kudemand nini? Na ndio maana wanaletaga mgomo, anaambia kuna show Arusha, anajifanya anaumwa. Na bosi wake alisha sign kwa sababu mikataba inasainiwa na nani? Na mwenye lebo. Msanii ni wakuambia tu beba begi, tiketi hapo. Hela yako hii hapo. Ushaelewa vizuri? So wamwige ule dogo, huyo mshindi wa BSS. Kwa nini mpaka sasa hivi hajasaini mkataba na Wasafi? Kwa nini kasema mpaka babangu ashiriki kwenye mkataba? Sio kwamba ni matajiri, wanaishi maisha ya kawaida, lakini wanajua madhara ya mikataba ya pupa. Ni sawa sawa. Je, wa Tanzania sasa, sisemi mataifa mengine. Mtanzania sasa hivi hata huyu dogo hapa anaweza akawa na simu anauza au kitu chochote anauza. Lakini nikimuuliza unauza shilingi ngapi? 20,000. Ile nikitoa tu 20,000 nikampa, nikachukua anachokiuza. Akitembea tu hata utasema ningemwanzia hata 50. Uongo kweli?
Mbona katoa chapu?
Mbona katoa chapu, ningemwanzia hata 50. Yaani ndio roho za Watanzania ziko hivyo. Ushaelewa? Sasa na kwenye muziki the same, wanasaini tu. Akishapata ule maarufu, tayari ni maarufu, anahamia kwenye hela. Sipati vizuri, mimi kwenye milioni 200,000 mwenyewe wenyewe wanachukua 800,000. Ni kweli wewe ulisaini, hujashikiwa bastola. Ulisaini 20%.